Kwa nini Waislamu wote tunaelekea kibla? Je, kibla kuna jambo gani kubwa katika Uislamu?
Alhamdulillah, jawabu itakuwa Allah Subhanahu katika Qur'ani anasema rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Katika aya hii Allah Subhanahu anasema Mungu yeye ameumba watu, yeye muumbaji, na yeye anachagua kitu yote anataka. Binadamu hawana hiari. Katika aya hii nakusudia Mungu yeye amechagua katika ardhi ni yake, kaweka Makka ni sehemu takatifu. Yeye Subhanahu wa Ta'ala, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe yote, kajalia Adam na watoto wake ni bora viumbe yote, mpaka amwambie malaika msujudieni na Adam, malaika na Iblisi. Katika watoto wa Adam Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia manabii watukufu. Kwa nini? Kachagua yeye mwenyewe, hakuna mtu anamuuliza kwa nini. Sisi, mimi na wewe na nyinyi wote, binadamu yote, yoyote unafanya watakuulizwa kwa nini umefanya, lazima unajibu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala fa'alu lima yurid, anafanya yote anataka, na yeye anachagua, ana hiari jalla jalaluhu. Katika nabii vile vile kaweka utukufu bora zaidi watano ambayo inaitwa ulazm, ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nuh, Ibrahim, Musa wa Isa. Hawa watano ni bora kuliko nabii wote, na hawa watano bora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi, mwaka mzima kaweka mwezi minne bora, baadaye kaweka mwezi Ramadhani bora kuliko wote.
Yesu mingine
Katika mwezi Ramadhani mwenyewe utukufu, lakini kumi ya mwisho utukufu zaidi, yuko na Lailatul Qadr. Hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala wiki siku saba kaweka siku Jumaa siku bora.
kuwa bora.
Siku Jumaa yenyewe iko bora zaidi time, saa au wakati. Wengine nasema wakati khatibu anakaa katika khutba mbili, wengine nasema ni baada al-asr mpaka ya maghrib siku ya Jumaa. Sasa hivi nakusudia wote Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa utukufu. Sasa Makka katika sema Allah amempa utukufu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kauli sahihi ni Makka imejengwa na malaika, akaja kujenga babu yetu Adam, amekuja tena kujenga Sayyidina Suleiman alayhi salam. Katika kutubu sira anasema Sayyidina Daud alayhi salam. Sayyidina Adam amejenga Makka, Daud na Suleiman amejenga Baitul Maqdis. Baadaye amekuja Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Ismail amejenga tena kunyanyua nguzo wa Kaaba. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu wakati wake amejenga. Sasa hawa nabii wote, vitabu yote ya Allah amemshusha, Taurati, Zabur, Injil na Qur'ani, wanataja wote Baitul Maqdis ambayo yuko Palestina na Makka. Sasa sema mambo Allah utukufu, na Allah asema wakati una sali lekeni upande wa Kaaba. Sio maana yake Mungu yuko kule. Watu wengine wanaamini eti ile jiwe nyeusi ni Mungu au Mungu yuko kule. Waliyadhu billah, hii sio sahihi. Maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye yuko juu ya mbinguni, juu ya arshi ambayo juu yenyewe hatujui, lakini yeye akasema yuko juu ya viumbe yote Subhanahu wa Ta'ala, na yuko juu tunasema kama anajua mwenyewe, sisi hatujui. Kwa nini nasema hivi? Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja aya mbalimbali, Mungu anasikia, anaona, Mungu yuko hai, tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, Mungu amekasirika hawa watu fulani. Sifa zote tunamthibitishia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Yeye akasema mimi niko hai, mimi namkasirika kwa nimeridhika watu fulani. Ridha katika Qur'an, radhiyallahu anhum ipo, ghadiba Allahu alayhim ipo, Mungu ameghadhibu kwa wala anahum, Mungu amemlaani ipo. Tunathibitisha hivi hivi, lakini hatuwezi kutafsiri tafsiri ya akili yetu. Akili yetu sisi mpungufu. Binadamu Hata kama umefika elimu, una degree, professor, si nini, uko dhaifu tu. Na Mungu anasema khuliqa al-insanu dhaifa. Ushafika saa 5 tu mate inamwagika, utakulala. Huyu profesa huyo anasinzia. Dhaifu. Na Allah Subhanahu hana hii tabia ya pungufu. Kwa nini? La ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Halal.
Halali wala hasinzii. Maana mtu yote analala anasinzia ana sifa ya dosari, dhaifu.
Dhaifu.
Sasa tunasema sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tunamthibitishia yeyote Mungu amethibitisha kwake, lakini hatuwezi Mungu mfananisha na viumbe yote. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema yuko hai na sisi tuko hai. Tayari jina imefanana, tumefanana sisi na yeye? Hapana. Mwambie yeye yuko hai, kasema yeye. Lakini yukoje? Uhai vipi? Haya uhai anayo vipi? Hatujui. Mungu anasikia, na Mungu anasikia. Na sisi tunasikia, lakini hatufanani. Yeye kusema anasikia. Sasa hii aqida ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Mungu upo na sisi tupo. Kwa akili yetu dhaifu unaweza kujua Mungu upo lakini yukoje? Hatuwezi kujua. Kwa nini? Akili yetu hawezi kufika hivi, tuko dhaifu sisi. Qur'an nasema mara nyingine, angalia wewe nafsi yako, wa fi anfusikum wala tubsirun. Mambo mengine katika ubongo ndani nini, mpaka daktari ashangaa vipi unafanya kazi hivi. Juzi katika YouTube nimeona kitu ajabu, wamegundua binadamu wakati analala usiku, hii macho yuko mdudu fulani bakteria, Allah anaishi ndani, anasema huwezi kuona mpaka mikroskopi hii uzidishe siu mara milioni 30 au kadha.
No. Subhanallah.
Wamemuona usiku hata nala wewe anakusafishia macho, maana si unaamka unaona uchafu hapa, kakusafishia yeye. Yaani kama hii ya gari inaitwa nani wakati mvua?
Reda, mvua.
Wakati mvua inyesha kioo ya gari kusafisha, tunajua waiba anakusafishia.
Wiper.
Wamegundua Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumuoni ile viumbe yuko ndani macho yote hatuoni. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake yote huwezi kufananisha sifa. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema hivi. Maksudi yangu hivi wote tumesema Allah yeye ameamrisha sisi wakati tunasali tumlekee Kaaba, amri yake tunatekeleza amri yake na sehemu hii takatifu. Naam. Lakini sisi hatuabudu jiwe wala yeye sio sanamu Kaaba tunaabudu, hapana. Naam.